Wabunge 15 wanaotetea demokrasia Hong Kong wamejiuzulu wakipinga hatua ya wabunge wengine wanne kufukuzwa, hatua inayolifanya bunge hilo kukosa upinzani wa kutosha. Mapema Jumatano, uongozi wa Hong Kong uliwafukuza wabunge wanne kwa sababu za usalama wa kitaifa bila kuwafikisha mahakamani na bila kutoa taarifa zaidi. Sheria mpya inaruhusu uongozi wa mji huo kuwafukuza wabunge bila kuwapeleka mahakamani baada ya China kuidhinisha mswada huo mpya. Wabunge hao walikuwa kundi la mwisho la wanasiasa wanaotetea demokrasia. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya China kuidhinisha mswada unaoruhusu serikali kuwafukuza. Wabunge wanaweza kufukuzwa iwapo wataonekana kuwa hatari kwa usalama wa taifa, kama wanataka uhuru wa mji huo, kama watakataa kukubali China kuwa na mamlaka juu ya Hong Kong, au kama watatafuta msaada wa kigeni. Sheria hiyo ilipitishwa na kamati ya kudumu ya bunge la watu wa China iliyokutana Jumanne na Jumatano. Wabunge wa upinzani katika bunge hilo lenye viti 70 walitishia kujiuzulu kwa wingi iwapo mbunge yeyote anayetetea demokrasia atafukuzwa kutoka kwenye baraza hilo la kutunga sheria. Akizungumza na waandishi wa habari wakati akitangaza hatua yao ya kujiuzulu, kiongozi wa kambi ya upinzani Wong Chun-wai amesema wanajiuzulu katika nafasi zao kwa sababu wenzao wamefukuzwa na serikali kuu sio na huruma. Wu amesema ingawa wanakabiliana na changamoto nyingi katika siku zijazo za kupigania demokrasia, lakini kamwe hawatorudi nyuma. Wabunge waliofukuzwa ni pamoja na Alvin Young, Dennis Kwok, Kwok Kan-ki na Kenneth Lang. Awali wabunge hao walizuiliwa kugombea tena katika uchaguzi wa bunge kutokana na maafisa kugundua kwamba ahadi yao ya utii kwa Hong Kong haikuwa ya kweli. Hiyo ilikuwa kabla uchaguzi kucheleweshwa kutokana na janga la virusi vya corona. Dennis Kwok amewaambia waandishi wa habari kwamba imekuwa heshima kubwa kwao kufukuzwa kwa sababu ya kupigania demokrasia. Amesema kwa upande wa uhalali na katiba ni wazi kwa maoni yao kwamba uamuzi huo umekiuka sheria na msingi wa haki zao za kushiriki katika masuala ya umma. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema hatua ya kufukuzwa wabunge hao imefanyika kwa kuzingatia katiba na sheria, lakini busara na ulikuwa umuhimu mkubwa kwao. Mbaruku Khan, Clouds Digital.